Mashabiki wa Simba na Yanga ni mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakipenda kutambiana sana, hususan timu zao zinapofanya vizuri kuliko mwenzake. Ikumbuke kwamba ndani ya wiki moja Simba Sports wameingia kwenye headlines kwa sababu wamemfunga bingwa mtetezi wa Tanzania kwa maana Dar es Salaam Young Africans goli 2-0, lakini pia wakamfunga bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca goli 1-0. Mashabiki wa Simba wenyewe wanatamba, wanakwambia wana allergy na mtu anayejiita bingwa. Ukijiita bingwa tu basi kwao wenyewe wana tatizo na wewe. Hivyo wana mpango wa kufunga timu zote, kila anajiita bingwa basi wadili naye. Sasa hivi kelele zimeshaanza sababu wameanza kwa stage, wamepiga bingwa wa Tanzania, piga bingwa wa Afrika, wanatamani kukutana na Real Madrid wampige bingwa wa dunia kwa sababu wenyewe wanaamini wana kikosi bora. Wengine wamefika mbali zaidi, kama msemaji wao Ahmed Ally anatania na kusema kwamba mpira ungekuwa na sheria za boxing, sasa hivi Simba ingekuwa ni bingwa wa Afrika kwa sababu amempiga bingwa wa Afrika Wydad Casablanca. Simba ikiwa inaelekea Morocco. Bambo ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba Sports. Msikilize akitamba mara baada ya ushindi huo, lakini kubwa ni namna ambavyo wenyewe wamewapiga mabingwa. Hapa akiwa na mshikaji wake Abbas Pira ambaye mara nyingi wamekuwa wakitengeneza jokes zao kwa pamoja, kwa sababu Bambo ni shabiki wa Yanga, Pira naye ni mshabiki wa soka, lakini mara nyingi alikuwa hajionyeshi sana anapenda timu gani ukizingatia Bambo, lakini vitu vingi vinavyohusu Simba amekuwa akitamba sana kwa sababu ni timu ambayo anaipenda na anaishabikia.
Yeah. Thank you, Infantino. Yeah. But we have one thing I want to talk to you. After killing Yanga, champion of Tanzania, and then after killing again Wydad Casablanca, champion of Africa, we need to kill champion of world. I mean Real Madrid. Yeah, Infantino. Okay. Oh, tough match. Real Madrid and Man City. Okay. And Inter Milan and AC Milan. Okay, thank you. Which day I want to meet Simba and Real Madrid? After Man City, eh? Thank you, Infantino. Thanks very much. Okay. Sasa ngoja nimpigia basi pia nimpe ubuyu wenyewe wa kimataifa. Abbas Pira.
Bambo, mambo vipi?
Vipi bwana? Halo bwana, nimeongea na Infantino bwana.
Ah, kwa maana Infantino kakupigia simu
Nimeongea naye mambo yote bwana kwamba Simba si kama kawaida, tumeua Yanga bingwa wa Tanzania, tumeua Wydad Casablanca bingwa wa Afrika. Sasa tunataka kumtandika bingwa wa dunia Real Madrid, ndo maana yake.
kama Simba watacheza na bingwa wa dunia Real Madrid
Kakubali. Kasema ana mechi ngumu na Man City. Hii ya nusu finali. Na kule AC Milan kule nao kama kawaida. Ah, sana. Alafu sasa basi Pilo. Bwana yale magoli ya Mayele kule aliyofunga kule bwana yale. Ah, jamani AC Milan na Inter Milan wameipendi sana.
na Inter Milan na AC Milan wanamkubali sana Mayele. Okay.
Wanamhitaji Mayele akawe mgeni rasmi kule. Ndio wanammind kweli yale magoli akawe kwa mgeni rasmi, na AC Milan wanachanga paundi 20 milioni 100, paundi 20 20.
Na mgeni rasmi mechi ya Inter na AC ni Mayele. Na atampa mahela kibao. Bwana.
Alafu na AC Milan paundi milioni 20. Na pia vile kwa Real Madrid na Man City nao wanamtaka Mayele akawe mgeni rasmi. Vile si atajigawaje yani.
Na mechi ya Man City na Madrid mgeni rasmi Mayele.
Haya bwana, hakuna shida bwana, mambo ni Infantino tu. Simba tumepiga wote baada ya yeye kule.
Okay. Simba ishakuwa timu kubwa bwana.
Alafu ni kaninunulia na hii gari.
Kwa maana Infantino kakunulia gari
Hii gari unaona hii. Nikamwambia Infantino, thanks for the car.
lori. Basi Bambo, Infantino rafiki yako sana.
Haya.